Na marafiki waliofariki katika ajali ya barabarani alfajiri ya Oktoba 10 huko Fort Ternan walikusanyika katika uwanja wa Amalemba mjini Kakamega kuombea wapendwa wao katika ibada ya wafu iliyoandaliwa na serikali ya kaunti hiyo.
Baadhi ya viongozi waliofika waliitaka serikali ichunguze ajali hiyo na kuhakikisha hata maafisa wa usalama waliokuwa barabarani usiku huo wamechukuliwa hatua kwa kupuuza sheria za usalama wa barabarani. Leila Mohammed anaarifu zaidi.
Watu 31 wakiwemo watoto 6 waliondoka Nairobi usiku wa tarehe 9 walifika nyumbani Kakamega wakiwa maiti. Katika uwanja wa Amalemba kuliandaliwa ibada ya wafu kabla ya wahasiriwa wa ajali ya Fort Ternan kupelekwa makwao. Jamaa ambao walitarajia kuwapokea nyumbani Oktoba 10 walikuwa hapa kupokea miili hiyo. Waliotaka kutazama miili hawakuruhusiwa, jambo lililowakera mno. Wengi waliofika hapo walikuwa wamepoteza zaidi ya jamaa mmoja.
Tunasema asante na tunasema mzidi kutuombea. Serikali yetu imeshika kwa mkono, serikali ya kaunti pamoja na serikali kuu.
Viongozi waliokuwa hapa walitaka kuwe na uwajibikaji wa vifo vilivyotokea.
Kifo kinatunyang'anya wapendwa wetu ambao tulikuwa bado na tumaini nao, kinatunyang'anya mawazo makubwa ambao kama jinsi Myles Munroe alivyosema, the graveyard is the richest place on the planet Earth.
Hiyo basi ilitoka Nairobi kama imejaa na ilikuwa inapita kwa roadblock, askari wanachukua 200, alafu hiyo basi inaendelea. Kushika mwenye basi mara ya kwanza si mzuri, wangeanza na polisi.
Vana beru bakoni yaba. These are unnecessary deaths, deaths that could have been avoided, deaths that the community of Kakamega and the communities of uliokuwa mkoa wa Magharibi will never forget.
Nimeenda kwa matanga ile ya Mnala na nimeonelea tukiwa familia, kwa sababu tuna mama hapa, tuna baba hapa na watoto tatu, familia moja. Hiyo familia kila mtu amekufa. Ningeomba watu wangu, wakati mnaenda safari mkiwa familia, tafadhali muende magari tofauti tofauti. Ya, hiyo ni kawaida. Unaweza kusema.
Jumla ya shilingi milioni 4,700,000 zilikusanywa kwa ajili ya kusaidia familia za walioaga dunia. Huku waenda zao wakielekea mahala ambapo watakapozikwa, walioachwa nyumbani wasisitiza kwamba kifo chao ni lazima kiangaziwe upya na waliotekeleza kifo hicho ni sharti wachukuliwe hatua za kisheria. Leila Mohammed, NTV, Kakamega.